Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Kigoma mjini mkoani Kigoma kimesema hakijaridhishwa na utekelezaji wa ilani ya CCM. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Kigoma mjini Chitobero, akimwakilisha katibu wa CCM wilaya katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya.
Kamati ya siasa haifurahishi sana na utaratibu unaotumika kwa sasa katika kutekeleza miradi ya elimu, kupeleka fedha shuleni na kuwafanya walimu kuwa wasimamizi, kwa sababu mosi, kuwafanya walimu wajishughulishe zaidi na usimamizi wa ujenzi badala ya kufundisha. Pili, kutokuaminika kwa kamati ya maendeleo ya kata, yani ODC, ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia maendeleo kwenye kata. Tunaiomba serikali pia ifanye uchunguzi baina ya afisa elimu, wakuu wa shule na mafundi wanaoteuliwa kujenga miradi ya shule, kujua mahusiano yao na ufanyaji wa kazi. Pia yawepo mahusiano mazuri kati ya ODC na wataalamu wengine kwenye maeneo ya kazi. Serikali imeendelea kuzalisha na kugawa michikichi bure kwa wananchi, lakini yapo malalamiko kwamba wananchi wanauziwa badala ya kutolewa bure kama ilivyokusudiwa. Kama kweli miche hiyo inauzwa, watumishi wanaojihusisha na jambo hilo waache mara moja, badala yake iendelee kutolewa bure kama ilivyoelekezwa, au kama inauzwa utaratibu uwekwe wazi. Shule nyingi za msingi zina upungufu wa madawati na wanafunzi wanakaa chini. Manispaa itazame jambo hili kwa makini kwa kuanza na kutengeneza au karabati madawati mabovu kwa kutumia mapato ya ndani.
Aidha, wajumbe wa halmashauri kuu hiyo wamesema kuwa kuna baadhi ya watumishi wa serikali hawawajibiki ipasavyo kiutendaji kama ilani ya CCM inavyoelekeza.
Hata kama nafikia mtaalamu huyu anaandika haya na anajua hizi taarifa zinakuja kwenye kamati, kwenye halmashauri kuu na kupokea ilani ya utekelezaji, manake ameamua kabisa kuongopea kikao kwa maslahi yake yeye. Huyu mtu wa nyasi na misingi, naomba akuonyeshe kabla sijakaa chini. Huyu naomba utoke naye hapa akakuonyeshe hizo nyasi alizokata Majengo. Sasa basi, sisi lengo letu ni kujenga. Ningeomba mtaalamu huyu, kwa kuwa sisi hapa chama kina usafiri hapa nje, tutoke twende kwenye kata ya Majengo aonyeshe sehemu alipokata nyasi na alipofukua misingi, kuliko kuja kuongopea hapa kupitia makabrasha. Kwa maana tunaona mengi hapa yameandikwa tu makabrasha, miaka yote yanaandikwa na maandishi ni haya haya, lakini yametekelezwa hapo tunapotoka tunaona impossible. Ni lazima tuje tusemee hapa.
Yaliyoharibika kinasulubiwa Chama cha Mapinduzi. Tukipita sema naona ni chama limeshindwa kutekeleza, barabara zimeharibika. Lakini leo sisi viongozi wa chama tukienda katika kufuatilia mambo ya serikali tunaonekana kama wachekeshaji tu. Mimi nimekuja hapa ni wa serikali, vyama vyote, ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio inatekelezeka. Bila ilani ya Chama cha Mapinduzi kutekelezeka, usingekuja kuleta hapa kwa CCM, ungepeleka chama kingine. Umeleta hapa CCM kwa sababu ilani yake ndiyo inatekelezeka. Laiti kama tungelikuwa na sisi viongozi wa halmashauri kuu tulipita kukagua, mimi nadhani kwenye kamati ya siasa mngekuwa mnajadili pale, tusinge hata kuipokea hii taarifa. Hii taarifa isingepokelewa, kwa sababu unapoipokea hii taarifa na TARURA umempokea.
Vyoo vya Kaluta na Mbano vinasikitisha sana ndugu wapendwa. Vyoo hivi shule moja inatumia vyoo vya shule nyingine. Kwa hiyo shule mbili zinatumia choo kimoja. Kaluta wanatumia choo cha Mbano, walimu humo humo, wanafunzi humo humo, unakuta ni shida. Nimeweza kukutana na mwalimu mkuu nikamtembelea, nikamwambia kuna nini mwalimu? Akasema hapana, kuna shida. Saa yote ile mlipuko wa magonjwa unaweza ukafika. Watoto wakikuta mwalimu wana uwezo wa kujisaidia hapo pembeni.
Kwa sababu mwalimu yuko anapiga kelele, niko mimi, niko mimi mwalimu wenu.
Hivyo halmashauri kuu hiyo imeazimia watumishi wa serikali ambao hawaendani na kasi ya mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukuliwa hatua kali, kwani kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa. Ambapo kutokana na kikao hicho, mkuu wa wilaya Kigoma Salum Kali ametoa agizo kwa afisa mazingira wilaya kuachia nafasi hiyo kwa kushindwa kutekeleza ilani ya CCM, hivyo afisa mazingira huyo awe mtumishi wa kawaida.
Idara ya mazingira aondolewe kwenye nafasi yake, awe wa kawaida kwenye hilo eneo, atafutwe mkuu wa idara. Natoa agizo. Mimi siwezi kuwa mbuzi wa kafara kila mara, na nyinyi hamjui tu, hawa ndio wanaonisulubu mimi, na kama kuharibikiwa ni mimi, nyie mtaendelea kuwepo. Na nimesimama hapa kwa niaba ya rais. Acha nafasi ya ukuu wa idara, apatikane mwingine, we fanya kazi zingine za kawaida kwenye hiyo idara, ili apatikane mtu afanye hiyo kazi. Hatuwezi kukaa kila siku. Sasa hapa mnaleta ngonjera, mafuta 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 mafuta, yanahusiana na nini? Mbona magari yenu yanatembea? Mbona mnafanya shughuli zingine? Haya, tuingie kila siku tunazungumza na vitu vile vile. Naomba hiyo mkurugenzi uko hapa, kaimu mkurugenzi ulifanyie kazi, na nitafuatilia kuanzia kesho.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma akawa na haya ya kusema.
CCM oye! Kwa majina naitwa Mwantumu Mgonja, mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Waheshimiwa mwenyekiti pamoja na meza kuu, yote mlioyazungumza tumeyasikia, lakini nataka niwahakikishie wajumbe wa halmashauri kuu kwenye swala ambalo amelizungumza Mheshimiwa DC. Kanuni, taratibu na sheria inasema mimi ndio mwajiri ndani ya manispaa yetu ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo kwa hapo alipofikia Mheshimiwa DC, mimi ni kwenda tu kutekeleza na ninaridhia afisa mazingira kumuondoa kwenye sehemu yake. Tumeshakaa vikao vingi, tumezungumza, lakini nataka niwahakikishie manispaa ya Kigoma Ujiji mafuta tunayo ya kutosha. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie tutakwenda kuteua mtu mwingine, na kuanzia leo mji wetu mtaona mabadiliko makubwa sana.
Abushe Kodema ambaye ni katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma akimwakilisha katibu wa CCM mkoa amewataka makatibu kata kuhakikisha wanafuatilia miradi ya wananchi inayotekelezwa ili kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo.
Jinsi ambavyo mlikuwa mnachangia, hamkuficha kile ambacho mmeona kinawakera kwenye maeneo yenu. Hakika mmekitendea Chama cha Mapinduzi haki yake. Nimefarijika sana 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 sana. Hakuna mahali ambapo mmeogopa kuzungumza ukweli. Mmezungumza kile ambacho ni uhalisia uliopo kwenye sehemu zetu. Kama ni TARURA, sie sote tuishi Kigoma, tuishi hapa mjini, tumeyaona, mmeyazungumza. Kama ni uhalisia wa afya, ni mazingira, mmeyazungumza, mmeyaongea, na mpaka mkuu wa wilaya akatoa maagizo. Hakika mmekitendea Chama cha Mapinduzi. Niwapongezeni kwa hilo. Ndugu zangu, twaenda kwenye uchaguzi. Haya mliyoyazungumza inatakiwa wataalamu yachukue akafanyie kazi. Mkuu wa wilaya ametoa maelekezo yake. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu watumishi wa serikali, nyie na mimi tuko sawa, ni watendaji. Nyie mwaitumikia serikali na mimi nakitumikia chama, lakini sote twajenga nyumba moja, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mmepewa dhima kubwa ya kutekeleza, ya kufanya kwa vitendo yale ambayo ni maono ya Chama cha Mapinduzi, yaani ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna kitu kibaya kama mtu mzima, mtendaji, mtaalamu, msomi unasemwa hadharani.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.